Ah, Parangoto. Hiyo nini umeweka profile na nini unazima?
Huyu hapa ni Choke Jingli in the building.
Ebu ngoja tuachane na Choke Jingli huyo hapo. Congratulations kwanza umenominatiwa. Pulse. Wasoa votes ndio?
Mnivotie hapo Pulse Awards Comedian of the Year. Link on my bio.
Na bado nawawekea link ingine hapa guys.
Kuna link hapo Vindee Official ataweka. Hadi manze early in the morning kama Vera.
Ching chunga kuome.
Nasikia kupupu.
Check. We mzee, hebu ambia watu wavotie Choke.
Watu wavotia huyu mzee.
Manze.
Aibebe.
Kama akubambi wewe sijui unabambwa na nani.
Kijana ameenda mbali, alikuwa anavaa J4 fulani moja anakuja no shoot daily. We mzee, hebu ambia watu
Na ile vest chafu.
Yo, we votia Choke Jingli.
wavote Choke. Na ile vest chafu.
Vest chafu.
Votia Choke Jingli Comedian of the Year. Link pia iko kwa, itakuwa kwa story yangu hapo hivyo.
Kwa bio.
Na pia link ingine iko kwa bio yake.
Yeah.
jaymohdecin
Msupa.
Ndio hiyo kabisa.
Unasema watu wa vote.
Vote ni best comedian.
Yeah. The best
Best
Comedian of the Year.
comedian ndio hiyo manze.
comedian of the year.
Choke Jingli.
Yeah, link on bio.
Akiwalai.
Hamwezi kuwa mlicheka hivyo bure bure.
Bana jo.
Bure bure bana jo.
At least tuone mmoja wetu pia amepata hii kitu.
Wale wakushadwa washadwe, kwani iko nini?
Manze
Halo.
Ndio.
Na hii kipara bana idai.
takudingunyua twende.
Ni video.
Takutingunyua leti yote nje hapa. Nitakushanda.
Leta leta kushikia.
Takushanta.
Takublabingi.
Takublabingi.
Ala.
Takuingia.
Kitu inanicheka.
Ah.
Ah, nice.
Hata juzi ulifanya mokoro wa mia akatoka keuti hadi akainua aga juu safi.
Eh?
Cheki wanakaa ngozi.
Eh?
Eh?
Na si ataanza kusema na simu si anafaa kuhepa hapo. Si anafaa kuhepa.
Oh, aepe ndo utaweka pose ile nasikia kupupu.
Ndo ni
Akitoka keuti bado.
Si atakimbia tu hapo uta nini. So si utoi.
si hata lazima.
Hii ndio poa. Pia. Ah, twende.
Turu.
Nice.
Ingia ingia hivi.
Hiyo iko sawa. So kuja tena.
Ingie. Manze. Tulia kiasi.
Ni safi bwana. Cheki, chukua mic yangu.
Eh?
Unasikia hii mic iko
Chukua hiyo mic ingine basi.
Chukua mic yangu.
Eh.
but bado hii voice ya hii.
Oza.
Nakwambiaje?
Ehe.
Huyu ndio brother yangu.
Alele mtoto.
Umemuona?
Ehe.
Napenda Waarabu. Kweli
Mtoto Mwarabu.
wewe.
Ankana acha ingie
Ni 11.
Ukisharuka Joyce ndio huyu.
kifegi basi.
Joyce ndio huyu.
Join pay mic.
Ufike wewe mwambie hiyo ndakushanda isiko mingi. Silete nini? Nitakushanda.
Nina kinakaa vibaya. Sijanotice.
Mmeenda tao, twende.
Juu kinachoke sidhani kawa hata mada. Wana mada sahi kweli.
Oya, oya. Unajua wewe hata kama ni content, eh?
Atakani
Sasa watu wapite tu ngoja.
Hii weather inakaa majuu.
Ndo tunaona.
manzejo.
Kuna Give UK.
Ah, iko sawa.
Sasa inafaa upigwe.
Na uko ndio?
Hiyo.
Top shota, top shota.
Kagari kasionekane.
Vindi tena nipige tu.
Director, unasema aje?
Tuko site.
Awo.
Tuko site
The making of Vindee part 2.
Santa.
na tucheki.
Eh? Cheki njumu.
Ndio hiyo sasa. Leta hiyo tenje buda. Jua ngumu. Guys, nimempata. Oh. Guy, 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 guy.
Sikia Masha vile unacheka na
What do we call this? Oh. Kumbe unaweza shandwa. Guy, kwani ilikuwa zote?
hata si moja.
Sasa kama amefunga kama ugali nitafanya.
Hapana.
Amefunga kama ugali jamani, kama miraa.
Huyo dem yako ni toxic.
Toxic Lyrikali.
Oh.
Ati dem yake ni toxic.
Eh, anamshanda miguu.
Ambia chali yako.
Guys, kama uni dem yako jua umegongewa, anafungua.
Mwambie chali yake.
Sijaanza, sina ngoja mniambie nianze. Cheki. Usinifanyishe kazi ya PE hapa. Ehe. Vindee. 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 Vindee, mpige pick up line. Eh. Nataka kurate ya out of 10 out of 10.
Wacha nimpigie pick up line.
Ehe.
Mbona umekuja Citizen? Unajua mbona? Anza video.
Inaendelea tu.
Anza.
Sema
Ndakushanda.
Hmm?
Ndakushanda.
Semaje msanii?
Nime advertise this Smirnoff ya bure.
Msanii pia na mstari.
Huyu kijana atawahi acha pombe siku gani?
Zoom captain hapo nyuma.
Umasha atawahi acha pombe siku gani? Amekuwa patelo na dini. Kazi ni Captain Morgan. Masha anajifanya ati mastori, kumbe ni pombe anataka. Si apewe hata shot jamani.
Aende tu straight to the point, ni why choka.
Apewe hata shot jamani. Kijana wenyewe amefurahia.
Ehe. Maeneo ni wapi?
Takushanda.
Simama macho ionekane. Takushanda nyuma. Mbaya, mbaya. Eh? Wapeleke hadi ndani, wapeleke hadi ndani.
Ni Sunday huyu. Ni Sunday ni kata kata.
Sijamwonyesha hata. Sijam
And of course, hii swali ya kwanza nimeuliza mtu hapa Vindee, of course. I think I asked you once na sana sana other day. Kuna wasanii for the very first time wanakuwa na connect na wewe. Which one came first? The love of music or the love of worship?
First ni the love of music. Yes. Lazima ukuwe na hiyo passion drive.
Page WC, Tom 93, I see you as well. Jemon_Devil, follow. Big shout out to Rula.Lee, and finally I see cute, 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 cute queen 34 pale poa sana sana. So continue following us hapo hivyo, alafu ikue vulai tena sana.
Yeah, hakuna usiwahi ambia mtu anakuambia ati unajilimit, the only thing is something.
Yeah.
Me, I started off in journalism, went into acting, now I'm doing poetry.
Yeah.
Sijui the next what is going to be, because for as long as you're young, as long as you have the energy.
That's where the poetry came in when people got to know you from that POV. Tell me about it.
So yeah, I had a TikTok account kitambo tulikuwa tumeanza 500,000.
Focus on the prize.
Bushmeat.
Prize bado. Focus on the
Nataka kusikia vile na simu. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys.
Ah, ona.
Nani yako mbele? Huyu ndiye yako mbele.
Even allow me to introduce on stage this wonderful guy. He's not only a content creator, but he's become a darling to the internet. Watu wanampenda left, right and center. Even though sometimes kuna vitu fulani anafanyaga, hey, inakuwa noma, but anapendwa sana. The following is growing sana, and we are honored to have him right here on 10 over 10. So ladies and gentlemen, boys and girls, my kings and queens, Academy, regular and VIP, make some noise for Ntakushanda Vindee!
Simu. Weka hapa. Buda.
Simu gani?
Nitakushanda. Weka hapa. Oya dada, ficha danga lako, siku hizi mjini kila dema na matako.
Kama unabisha shauri zako,
Ninakaribia kula kwako miwangu namficha.
It's a guy Vindee Official. Kama dawa ndani ya 10 over 10.
Over 10. Wapi nduru ya Friday?
Ndani ya 10 over 10 tunawapeleka na mtrrr.
Atara, atara, atara.
Nitakudingunywa.
Adu hivi.
Yeah.
Lete yote nje.
Nitakushanda na kipara. Buda.
Na nilikushoaje?
Eh?
Nilikushoaje?
Haukunishow kitu buda.
Hapana.
Hukunishow kitu.
The last time ulitumia hiyo jina nitakushanda. Nilikushoaje?
Ulinishow nitashanda. Si umeniona niko hapa.
Hapana, si kushandwa. Kushanduliwa.
Hiyo ni ya Kakamega.
Ah, aliniambia. Ananishow. Anyway, Vindee, karibu sana.
Asante.
Unajua, of course nimekuwa nikiinteract na content yako over and over kwa mtandao, right? But even before that nakumbuka you were also a footballer. So there's a time we were playing soccer.
Yeah, sure.
So mimi niko Wasanii FC.
Yeah.
We were playing FC content creators of FC.
FC content creator.
Akina Masha, make some noise for Masha bana. So you're also a great footballer pale hivyo, ukavunja mtu wetu mmoja vitu kama hizo. But you're extremely talented. Not only that you can make people laugh, you can also defend.
Yes. Sure.
Hebu tuambie, how do you juggle both, kusema ni aje, lazima FC content creators iende, lazima content iishie, na lazima wewe ubaki as Vindee.
Ni place nimetoka. Ukishajua place umetoka, huwezi taka kurudi huko na huwezi taka wengine 100 kaa wewe warudi huko, unaona.
True, true.
So lazima usukume.
Yeah. So lazima una balance.
Lazima ni balance zote venye huwa nawafanya.
Vindee, kuna clip nimeona leo. Wacha niulize kwanza hii swali. Do you think sometimes when you do your pranks they're too much?
No, hazijai kuwa too much. Juu kila mtu amezaliwa afanye kitu fulani. Na mimi ni Mungu ndo ananicontrol, sijicontrol.
Sasa mimi ni huyo jamaa. Sawa. Unajua auntie yangu, shangazi yangu umemshtua jana, umemshtua sana.
So anasema ni anti yake, dada ya mama yake, yeye ni Mjaluo, huyo ni alikuwa Mkikuyu. Anakwaje anti yake?
So si hata si auntie yake.
Si anti yake.
Ulimshtuaje?
So ilikuwa hivi.
Yeah.
Huyu hapa ndo anakuanga, yeye ndo anasimamianga kila kitu, yeye ndo videographer na yeye ndo video editor. So alikuwa ananirecord. The main culprit alikuwa huyu mwenye alikuwa in black. So niliruka. Kuruka kwanza watu walijua naendea mwanaume. So nikarukia huyu.
Hebu kuja hapa hivi ndio kuone, ndio sema tu ati mimi ndo nilikuwa naongea.
Nikamrukia. So kumrukia, mind yangu inakuanga kwa culprit.
Aha.
Juu ingekuwa ni bodaboda, wale wezi wa boda wanapita na bikes wangepita na simu yake.
Yeah.
So yeye ndo alikuwa the main culprit.
Yeah.
So mi kumfikia, mind yangu yote iko kwake.
Yeah.
Mi time ya kuedit video ndo niliona ule mama. So nikajiuliza alikuwa na swali ama, juu pia hizo time ilikuwa saa 7. Nikajiuliza alikuwa na swali ama, but nikasema siwezi mtoa kwa video, acha nie.
Haifika ikaleta kesi.
Haikuleta kesi.
Yeah.
Mi hakuna mtu ananiletea kesi.
Walai.
Labda ni Mungu tu. Mungu ndo anakuletea kesi.
True. True. All right. Sawa sawa. That is kitu imedevelop the day. But of course, when ni fan wa Manchester.
Of course. Unanifuatilia.
Of course, nakufuatilia daily. Mimi fan wako.
We ni wa Forest.
Hata wewe. Mimi of course ni fan wako.
Shukrani bro.
Kuna mafans wa Man U hapa hivi ndani ya nyumba.
Wapi kelele ya Manchester United?
Imagine watu wanne. Wapi nduru ya Arsenal?
Hapana, hawa ni kama wanakuanga kwa group ya WhatsApp. Huwa mnawaambia nikisema tu nyinyi.
Useme. Kuja sema timu yako.
Wapi kelele ya Chelsea? Wapi kelele ya Chelsea?
Si mimi.
Tukienda home hatupandi bodi.
Hapo anachezanga na Wigo, tunatoka tuna na mbio, si ndio? Anyway, so of course Vindee, you have a very interesting story. Now we can talk about your story over and over again. But kuna msee ako pale mtaani anataka kujua ni aje. Journey yako of course ilianzia wapi, wewe una represent mtaa gani? Na kama kuna msee anataka kuventure into content creation so that they can be able to make money and get a living from the talent and the gifting. Afanye nini?
Okay, mi journey yangu ilianzia Kisumu.
Kisumu pale.
Nilianza tu kupiga pranks. But nilikuwa nacheza ball na ziwe, nacheza ball napiga pranks, nasoma pia.
Yeah.
So ya kwanza yenye itakaa ndo tunaenda na.
Nayo nayo.
So kuna boys, shout out to Frank.
Frank.
Yeye ndo alikuwa ananishoot na Tecno yake. Haya.
Lazima angesema na
As in, nataka kusema haijalishi kitu uko nayo.
umeanzia, yeah.
Anything yenye uko nayo inaweza make it happen, si ndio?
Yeah, true.
Big shout out to him. Aya, nikatoka hapo nikakuja Nairobi. Kuja Nairobi, nilikuwa nasoma Nairobi by the way. So nasoma, tukifunga shule napiga content na bado nikiwa ndani ya shule naomba mwalimu simu na record tu video na post YouTube.
Nairobi ulikuwa mtaa gani?
Nairobi nimekuwa Kibera, nilikuwa nasomea, nimesomea Rongai, nimesomea bado Kibera, nimesoma shule mingi, nimesomea bado Dagoretti.
Okay.
So nikiwa shule pia bado nilikuwa na record, naomba mwalimu simu.
Okay.
Time nilifunga shule sikurudi home. Nilisema nikirudi home nitakuwa lazy.
Okay.
Juu babangu analeta chakula kwa meza, nitalala, nitaamka, nitatembea, nitavaa.
Yeah. True.
Nikasema sirudi home. Wacha niende Kayole ning'ang'ane na maisha.
Wapi watu wa Kayole 1960?
So nikaingia Kayole, big shout out to Faz. Kuna boys anaitwa Faz, tulikuwa tunaishi single room, tulikuwa tunalala hapo ndani watu wa sita. Hakuna breakfast, hakuna lunch, supper Faz ataleta kitu kidogo tugawane wote tukule.
Wapi makofi ya Faz bana?
Kutoka hapo juu ilikuwa asubuhi, mkitoka kwa nyumba mnatoka wote. Muende mtafute kitu mtatafuta, lakini hakuna kitu unatafuta, unapiga tu maraundi. Saa hizo hata sina simu ya maana ni za record.
Yeah.
So kuna studio fulani nilikuwa na relax, sitaitaja juu hakunisaidia. So
Hatukutaji.
hatukutaji. So kutoka kwa hiyo studio kuna mtu wa cyber hapo opposite alinispot. Big shout out to Tony.
Tony.
Smart Link Cyber. Smart Link Cyber iko hapo kona.
Tony mwenyewe.
Aliniita hiyo day, alikuwa anaenda meeting na hakuwa na mtu wa kuacha kwa cyber. So mi kuitwa nilikuwa na chance gani ya kupata breakfast na kupata lunch.
Nice.
Supper italetwa huko na silipwi. Kitu ya kwanza nilikuwa tunajua ni kupiga photocopy peke yake. So azina akaona nilikuwa trustworthy, juu pesa hata ikuwe 5 bob alikuwa anapata. Akaanza kunifunza hizo vitu zingine zote, so nikajua kila kitu. So akaanza kunilipa. Ndio hapo pia mimi juu Faz alinisaidia.
Nice.
So jioni watu walikuwa wanakula vizuri, asubuhi mtajitafutia, but asubuhi mtapata breakfast juu at least nilikuwa napata kitu. But lunch utajitafutia, but utakula heavy breakfast na heavy supper juu at least kuna kakitu.
Ah, kweli.
Nikatoka hapo nikapata dem fulani anaitwa Shiro, akanipea kazi ya kumrecord na kumeditia, alikuwa ananilipa 300 per day. Nikahama sasa nikaenda single room yangu sasa. So kutoka hapo kuna maish ish ilifanyika nini nini, ikabidi nimerudi Kisumu kidogo, but sikutaka kawia. Nikarudi nikakaa kitu tuseme one week. Big shout out to babangu juu anakuwa contractor wa rangi, so yeye ndo anaweza tupea kazi. Aliniita akanipea kazi. Na hiyo kazi ilikuwa Nairobi.
Okay.
Na babangu hiyo time alikuwa na hii si ya babangu. So alikuwa anatupea 1000 per day.
Nice.
Alikuwa anatulipa si 1000 per day. So tuliwork for 10 days. Nikasema sirudi Kisumu. Kuna beshte yangu anaishi Kibera anaitwa Hila. Nilikuwa hadi nikitoka shule yeye ndo nilikuwa naendanga kwake.
Kweli.
So nikaambia Hila, sinaweza kaa tu hapa kwako kidogo, nimepata hii 10K, wacha niende Gikomba nisake maluku nianze kuuza.
Yeah.
So hapo nikaanza kuuza luku kidogo nikichezea Gogo Youth. Unaijua?
Yeah.
Gogo Youth. So ilifika time dadangu, big shout out to her, amejaribu kunipushia, ilikuwa niende job majuu, but vitu hazikuingiana.
We ni nini? The story. Nakwambia siku hizi story.
Anaitwa Lily, ako Germany. Big shout out to her. Alinijaribia, alikataa. So kuna place nilienda, unajua pia ukifanyiwa hizo process inafaa ukae mbali na watu.
Mi sijui hiyo story.
Yeah.
So nilienda hiyo base, sina simu, sina anything, tulikuwa tu tuna watch TV kwa nyumba.
3, 2, 2 months.
So kuna huyo shemeji yangu akaniambia, Vindee, unaweza enda hii show? Mimi sikuwa najua show ilikuwa show ya Alma Mutheu.
Mbona?
Aha.
Hata kama vitu zilienda hivi hivi, mimi namshukuru
Kwani nini ilifanyika na Alma?
Alma. Tunakuja hapa.
Okay.
Tunakuja hapa.
Juu itakuwa ndefu.
On a black shirt.
Itakuwa ndefu.
Hebu sema tu kidogo tu saa hizi.
In a black shirt.
Ulifanya?
So Alma anichali yake ni mtiaji.
Ni pia yeye ni content creator.
Ehe, what happened?
He's a content
Nitasema chali yake
Yeah.
creator.
ni mtiaji tu, azinajui kuishi na watu.
Oh, so alikukatia ukakatia na Alma.
Nilikuwa mgonjwa, hiyo time ilikuwa time ya Shalma, akaniambia ingia kwa set, nikamwambia kuna venye sisikii poa.
Eh.
So huko huyo boys akaanza kusema Vindee ameanza ustar. Nikasikia, hakujua nilisikia. So mimi nikatoka tu nikaenda home, na hivyo ndio mimi niliacha kwenda show.
Haya, tufanye hivi. Yaani, unajua kuna watu wanakuita Vindee, wengine watakuita Vinde, wengine watakuita Ndakushanda.
Siwezi pause.
Watu wakuite aje?
Mimi ni Vindee Official.
Vindee Official. So it's Vindee with a double E hapo hivyo at the end.
Yeah, with a double E.
Yeah. So your time, now you're here, okay?
Sure.
You're making money off content, si ndio?
Kidogo.
Yeah, of course. Yeah. As long as si 300 per month, si ndio?
At least I'm making something. Sure.
You're making money, all right?
Sure.
What can you advise other content creators ambao wanakam wadunia?
Content creator wanakam. Kwanza before niwaambie kitu, nataka kuambia Gava kitu.
Okay.
Gava
Unaweza hebu washo.
wako wapi? Ni kamera ya Gava.
Hebu show tu watakupata your time.
Gava wache ufala. Wa monetize Instagram juu ukiwatch video zangu ads inacheza.
Why you're funny?
Usichome lakini eh.
Asiwezi choma, ads inacheza but hawezi monetize.
Just text me on Instagram.
Gava imonetize TikTok, ads inacheza kwa video zetu TikTok.
Text to Instagram.
Gava imonetize, wanapiga piga mastori fulani but ijaribu tu push imonetize Facebook, ita provide a lot of jobs kwa my youth.
Haya. Na kwa content creators wenye wanakam utawaambia nini?
So content creators wanakam, mimi ndakuambia kitu moja. Mimi washandi. Ndakuambia kitu moja. Mtu asikwambie kitu.
Enda nayo.
Mtu asikwambie kitu. Umeamua unataka kufanya hivi, fanya. Uko na hiyo simu yako anasema hii ikishika pasi, hii ni pasi ama we hiyo ndo utumie.
Haya,
Yeah.
Hii simu yako inakaa ina record kama laptop, tumia hiyo.
ona hii kitu na
Yes.
Tumia hiyo. Huwezi jua.
Yes. So yenye uko nayo uanzie. Na anza pale uko.
hiyo sijamzoom sana.
Watumie kitu wako nayo.
Nice. So Vindee, you know what I'll do?
Yeah.
Itabidi tumekaa na wewe chini Citizen Digital, because I think you have a very nice story and a long story, and we cannot like cover everything right now, all right?
Sure. Sure.
So mimi nitakutafuta personally, all right? During the week tukae chini na Citizen Digital tupige tu story, tupige story ya 10 over 10, whatever, au sio?
Sure.
Ndio watu wajue ni aje story yako, because I believe hakuna msee mwenye amecapture story yako venye inafaa, all right?
Hakuna.
So hii wiki I'll look for you, we do the interview proper, alafu tujue mambo inakuaje, si ndio?
Sure.
But right now of course, watu wanasema wakufuate kwa mtandao, wakupate wapi?
Before mnifuate, nataka big up Kapi Official. Wapi nduru ya Kapi Official? Niko mashash buda, niko ma niliacha mandom.
Aya. Wakufuate mbio mbio Vindee.
Aya, mnifuate IG Vindee Official, mnifuate TikTok Vindee Official, mnifuate YouTube Vindee Official, mnifuate OnlyFans, siko OnlyFans.
Haya, sawa sawa. So guys, go and follow right now Vindee across all social media platforms. That is Vindee, that is Vindee, au sio, official kila mahali. And we're going to have this story pale kwenye Citizen Digital, mambo ikuwe vlai, au sio? But again, I want to shout out to Masha. Make some noise for Masha. Kubwa sana, respect sana na kutambua. Of course, hatujapata jina yao, tukisikia jina yao utakuwa poa. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Kevin Ingosi.
Kevin, wapi makofi ya Kevo? And then finally,
Kevin Ingosi yeye ndo manager wangu.
And then finally,
Huyu anaitwa Ina.
Eh?
Ina.
Ina. Asante sana Ina, Masha and Kevo. Ingosi.
Mimi ni content creator pia. Follow Instagram Kevin Ingosi.
Asante sana. Asante sana.
TikTok Kevin Ingosi, kila mahali.
Asante sana.
Benjamin Ingosi.
All right. Aya. Aya, mbio,
Karagosi.
Kuna dem fulani huwa anapea madem heshima. Kuna dem fulani pale alingoja kuniwatch, anaitwa Charity Mutheu.
Asante sana Charity. All right. Wapi makofi ya Charity Mutheu. All right, sawa sawa.
Na Sheila.
Na Sheila, asante sana. All right. So right now, because of time, I will call forth my immediate rafiki wa ndani Azimbitiza area za huko.
Ala,
Umesikia hizo za ndani shehe?
ala, Ala, mpaka ninamtafuta huo rafiki nani?
Za ndani. Hello. 14 supu.
Mbona hujai niambia hivyo?
Ni huyu.
Ni huyu mwenye anakuanga na
Huyu ndo Lile Mobi. So piga mi nataka wanione nikiwa na huyu. Mimi na wewe.